Sogelea karibu, nilishangaa kuona Doris akitokwa na povu mdomoni. Doris akawa kimya kabisa na kufanya nipatwe na wasiwasi. Nikachukua simu yangu na kumpigia Musa. Nina tatizo huku nyumbani. Tatizo gani? Ni mke wangu Doris. Bahati mbaya nilimpiga. Sasa ameanguka akapoteza fahamu. Ha, we jamaa yangu wewe. Sijui umeanza kuchanganyikiwa. Kwa nini umempiga sasa? Hebu usifanye chochote, subiri nije. Nikawa namsubiri Musa aje, huko nikiwa na wasiwasi sana kwenye moyo wangu. Muda kidogo Musa alifika nyumbani kwangu na kuniuliza tena, kwa nini umempiga sasa? Sikutaka kumpiga ila nimegundua kuwa ananisaliti. Musa akatikisa kichwa chake na kuniambia, wewe nawe, wewe unauliza mambo mengine, unafanya ujinga. Wewe ni mwanaume, unapaswa kujitambua. Haya, tumbebe sasa tupeleke kwa mzee Matokeo, na hapa lazima ubebe na maokoto ya kutosha. Mjinga sana we jamaa. Basi tukasaidiana kumbeba Doris, tukamwingiza kwenye gari ya Musa, kisha tukaanza safari ya kuelekea kwa mzee Matokeo. Tulipofika ni Musa ndiye aliyegonga mlango wa mzee Matokeo. Mzee Matokeo akatuuliza tuna shida gani? Samahani mzee, kuna tatizo kidogo. Mmejiandaa? Si mnajua huwa sifanyi kazi usiku. Tumejiandaa mzee. Basi mzee Matokeo akatoka ndani na kuingia kwenye kilinge chake. Tukamwingiza Doris kwa mzee Matokeo. Akatikisa kichwa na kusema kuwa, nyinyi vijana naona hamjielewi. Haya, weka milioni 2 hapa. Ikabidi niweke milioni 2, maana Musa alishaniandaa mapema kuhusu hili. Basi mzee Matokeo akaanza, akaniambia kuwa sitakiwi kumpiga mwanamke yule, sitakiwi kabisa, kwa sababu amebeba siri yangu kubwa mno, kabeba siri ya utajiri wangu. Nikamwambia kuwa kanisaliti. Mzee Matokeo akaniambia kuwa mambo ya kusalitiana ni ya kwetu, hayaendi kwenye kupigana, kwa sababu anahusika na siri yangu, nitampoteza iwe heka heka nyingine. Basi akamwagia maji ambapo Doris alikohoa na kuinuka. Alipoinuka alikaa huku akiwa anashangaa na kuuliza kuwa tumefikaje pale. Mzee Matokeo akamwambia yupo sehemu salama. Kisha akaniangalia na kuniambia kuwa tumeshamaliza kazi, tunaweza tukaenda. Basi tukatoka mle ndani kwa mzee Matokeo na kuondoka. Musa ndiye alikuwa dereva kwa sababu tulikuwa kwenye gari lake. Safari ikatufikisha hadi nyumbani ambapo nilishuka na mke wangu. Kisha Doris akaingia ndani, ila mimi nilibaki nje na Musa. Musa akaniambia, wewe hutakiwi kugombana na mke wako kwa sababu ya huo usaliti. Badala yake kubaliane na mimi kuchukua wale wanawake ambao huwa nakuonyesha. Nampenda sana Doris kaka. Unajua Frank, hapo ndipo unapofeli. Yaani unafeli kabisa jamaa yangu. Unampenda vipi mwanamke kiasi hiko? Doris huyu ni kama chambo tu kwako. Unatakiwa kumtumia unavyotaka. Hata mzee Matokeo alijua wazi kuwa unampenda sana huyu mwanamke. Ndio maana siku ile ili uamke aliamua kumpiga mkeo, na kweli aliamka baada ya kumpiga. Unampenda sana, ila nitakutafutia mwanamke mwingine wa kukuliwaza. Una pesa, hutakiwi kujifunga kwa mwanamke mmoja. Utamuua bure huyu, alafu ni chambo katika utajiri wako. Sawa Musa, nimekuelewa. Waswahili wanasema bora ugali dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani. Atuganile Mwakalile ndilo jina la mwandishi. Ibrahim Hussein ndiye mweka sauti wa andiko hili. Sisi ni Simulizi Club, hivyo wasiliana nasi kupitia simu nambari 0743 217 523.
Niligeuka maiti ili niwe tajiri, sehemu ya 7. Sikutaka kuongea sana na Musa. Nikamuaga na kwenda zangu ndani. Nikamwacha yeye endelee na safari ya kwenda kwake. Nilimkuta Doris amejilaza kitandani. Hakuniongelesha kitu chochote kile. Nami nikaamua kulala. Kulipokucha nikajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zangu. Ila leo ilikuwa kimya kimya, tofauti na siku zote ambazo huwa naongea asubuhi kwanza na mke wangu kabla ya kuondoka. Nilikwenda kwenye shughuli zangu. Kwa sasa nilikuwa na ofisi, kwa hivyo moja kwa moja nilifika ofisini kwangu. Nikiwa naendelea na kazi zangu, alifika Musa akiwa ameongozana na mwanamke. Basi nikawakaribisha na kuwasalimia. Musa akaniambia kuwa yule ndiye mwanamke aliyeniambia. Nikamshangaa kidogo Musa na kumuuliza kuwa kumbe alikuwa serious na jambo lile. Ndiyo Frank, mrembo huyu hapa anaitwa Winnie. Haya, ngoja niwaache mzungumze. Musa akatoka na kuniacha mimi na yule mdada ofisini. Mdada alitabasamu tu. Nikamwanza. Naitwa Frank. Naitwa Winnie. Sawa Winnie, karibu. Kisha nikaendelea na kazi zangu. Muda nao ulikuwa unaenda hadi yule binti akaniambia, mbona kimya, hata huzungumzi au tutakutana baadaye? Nikamwangalia na kumwambia, mimi nipo na kazi muda huu, labda ni hiyo baadaye. Sasa tutakutana wapi? Ama nikufuate wapi mpenzi? Nikatabasamu. Yaani wanawake wakiona mtu na hela tayari unakuwa mpenzi. Nikamwambia kuwa nitampigia simu. Mara nikasikia simu yangu ikiita. Nilipochukua akaniambia kuwa ni namba yake, nimpigie nikitoka pale kazini, au kama vipi endelee kukaa pale kunisubiri. Akaniita mume wake. Nilijihisi kucheka, yaani wanawake. Nikamwambia kuwa nitampigia simu, basi akainuka na kuniaga kisha akaondoka. Yaani nilikuwa natikisa kichwa tu kusikitika. Nikaendelea na shughuli zangu. Nilipomaliza nikapokea simu kutoka kwa dada Ana na kuzungumza naye. Akaniambia niende nyumbani, kuna jambo la muhimu nataka nizungumze naye kidogo. Aliniita nami nikamkubalia. Nilivyotoka moja kwa moja nikaelekea kwetu. Sasa hivi naheshimiwa sana na familia yangu kwa sababu ya kipato na pesa nilizokuwa nikiwapatia. Niliheshimiwa sana na familia yangu kwa sababu ya pesa na kipato nilichokuwa nacho. Nilipofika Ana akaja kuzungumza nami. Frank, unajua mama alikuwa anatamani sana kukuona wewe ukiwa na watoto. Nalijua hilo Ana. Ndio maana naumia sana kwa mama yangu kufa bila kumuona mtoto wangu. Hivyo yani. Sisi ni Simulizi Club, hivyo wasiliana nasi kupitia simu nambari 0743 217 523. Sasa Frank, ipo hivi, hujapata mtoto hadi leo sababu ya mke wako. Doris ana matatizo ya uzazi yule, tumbo lake sio zuri kabisa, ila mimi nimekuja na suluhisho hapa. Suluhisho gani? Nimekutafutia mwanamke kaka yangu. Nahitaji uwe pamoja na huyo mwanamke na upate kuzaa naye watoto. Kesho nitakukutanisha naye kakaangu. Ni bora uachane tu na Doris. Sio mwanamke yule, mtu hazai, alafu anahangaika na wanaume. Hafai yule. Basi nikamwitikia dada yangu na kuondoka. Nilishasahau kuhusu Winnie kabisa, kwa hiyo moja kwa moja nikarudi nyumbani kwangu. Siku hiyo hata sikupita baa kabisa. Nilipofika nyumbani nilimkuta Doris amekaa sebuleni, ila akiwa amenuna sana kiasi kwamba hata kunisalimia wala nini. Kwa hiyo na mimi nikapitiliza na kuingia chumbani. Ile simu yangu ikaanza kuita. Nikaangalia na kuona ni namba mpya, basi nikaipokea na kuongea naye. Yes, hello, nani mwenzangu? Mpenzi, ni mimi Winnie. Oh, Winnie, nilisahau kabisa, tutaonana kesho basi. Jamani mpenzi, nakusubiri leo, naomba tuonane tafadhali.
Hapana, tutaonana kesho. Nikakata simu, kwani mimi niliona kuna umuhimu kuzungumza na Doris hata kama alinuna kiasi gani. Kulikuwa kuna umuhimu fulani wa kuzungumza naye. Nikamfuata sebuleni nikamsalimia, ila hakuitika. Nikakaa karibu naye na kumuuliza, hivi haya ni maisha kweli Doris? Kwa nini tuishi kama maadui? Doris alikaa kimya, nikamwangalia kwa makini. Doris, hebu acha mtindo wa kununa. Mbona umeanza tabia mbaya hivi? Hivi ni mambo gani haya? Sio sawa kuninunia hivyo, Bado hakutaka kuongea na mimi. Nikamwangalia kwa makini. Kwa kweli huyu Doris ni mwanamke mzuri sana, na nilimpenda sana kiasi kwamba kadri nilivyomwangalia ndio nilijikuta nikijawa na tamaa za kimwili juu yake. Ila alikosa kabisa ushirikiano na mimi. Hakutaka kunijibu chochote kile, sababu tamaa za kimwili zilinizidia. Nikaona ni vyema kumtafuta yule Wini ambaye nililetewa na Musa. Kweli kabisa, nilimtafuta hewani na kwenda kuonana naye. Nilimkuta Wini akiwa amejiandaa vya kutosha kwa ajili yangu. Kwa hiyo tulichukua chumba cha hoteli na kwenda kulala huko. Nililala na Wini hadi nikajisahau kabisa. Sikurudi nyumbani kwangu hadi panakucha. Ndio niligundua hilo. Ikabidi niamke kujiandaa kwenda kwa ajili ya shughuli zangu. Sisi ni Simulizi Club, hivyo wasiliana nasi kupitia simu nambari 0743 217 523. Wini alionekana kufurahi sana. Nilimpatia pesa ambazo zilimfanya furahi maradufu, huku akiniambia kuwa ananipenda sana, yupo kwa ajili yangu muda wote, hata nisipomhitaji bado yupo kwa ajili ya kwangu mimi. Nikatabasamu kisha nikajiandaa na kuondoka. Sikuenda nyumbani kwa sababu muda ulikuwa umeshakwenda. Nikaenda kwenye shughuli zangu. Nikiwa kwenye shughuli zangu nikaanza kupata wazo la kifo cha mama yangu. Moyo ulikuwa ukiniuma sana kila nilipofikiria hili, ila bado sikutaka kuamini kuwa huenda mama yangu nilimtoa kafara. Sikutaka kabisa kuliunganisha tukio hili na tukio langu la kwenda chooni saa 8 usiku. Na hapo ndipo nilipokumbuka kuwa hata leo ni Jumanne ya mwisho wa mwezi na kujikuta nikizungumza peke yangu. Leo ndo nitaona kama kwenda kwangu chooni saa 8 usiku kunasababisha madhara. Leo nataka kufahamu kuhusu jambo hili. Mama alikufa, mimba ya Doris ikatoka. Basi leo pia nitajua nini chanzo cha yote haya. Nikaendelea na kazi zangu, ambapo dada ya Ana alinipigia simu na kunikumbusha kuhusu kwenda nyumbani kukutana na yule mwanamke. Nilipomaliza shughuli zangu moja kwa moja nilienda nyumbani kwa ajili ya wito wa dada Ana. Nilipofika, Ana alinifuata nje na kuniambia, mkeo mtarajiwa yupo ndani anakusubiri. Huyu ndio mwanamke ambaye anafaa kwa wewe kuzaa naye. Nikatabasamu na kumuuliza Ana, umeshampanga? Ndiyo, yupo tayari kaka, mengine mtaongea tu. Basi tukaingia ndani. Nikashtuka sana kwani mwanamke mwenyewe alikuwa ni Wini. Hata yeye alishtuka kuniona. Nikamuuliza, ni wewe? Ndiyo, ni huyu hapa, anaitwa Wini, Ana kajibu. Nikatikisa kichwa changu kisha nikaondoka. Sikutaka kusema chochote kile. Nilimwacha ongee mwenyewe na dada yangu. Nilipanda kwenye gari na kufanya safari ya kurudi nyumbani kwangu huku nikijiuliza mwenyewe, huyu Wini si ndio nimeunganishwa na Musa? Sasa hivi naunganishwa tena na Ana, ina maana ningekuwa ni mwanaume mwingine je? Ah, huyu na kichwa chake hakijatulia. Dada Ana alipigia sana simu ila sikupokea simu zake. Nikafika nyumbani kwangu na kushuka kwenye gari. Niliingia ndani na kumkuta Doris sebuleni, alikuwa akilia sana. Unalia nini sasa? Kitu gani kinakuliza eh? Akaongeza sauti ya kulia na kufanya nizidi kumshangaa, ukizingatia bado hata usiku kufanya zoezi langu la kwenda chooni bado haujafika. Nini kilichoendelea? Usikose sehemu ya 8 ya simulizi hii.